Mimi naitwa Rashidi Salumu Masuzia, naishi mtaa wa Mabasabi, kata ya Itumbili. La kwanza na la pili, kwanza nimeshibishwa, viongozi mkae kuanzia mwezi wa tatu mfanye ramani ya kuweka zahanati Itumbili, zahanati Nyalikungu, zahanati Sandura. Ni kitu cha muhimu sana afya. La pili, tuweke shule hizo, tukae mkakati, mkae mkakati, shule zote hizi zinazozunguka Magu ziongezwe hayo madarasa. Si tuna uwezo wa kujenga, tuna uwezo wa kujenga kuanzia msitu huu, kuanzia hapa mpaka hapo, takataka tele, hatuna afya nzuri. Hiyo ndio naomba kero itolewe kwa idara ya afya.
Tangu nilipofika hapa Magu, nafikiri wananchi ni mashahidi, nilichukizwa sana na hali ya uchafu katika maeneo yetu ya Magu, na kitu cha kwanza nilichofanya ilikuwa ni kuitisha harakati za wananchi kufanya usafi, na tulifanya zaidi ya mara tatu katika mji wetu, na mji ulibadilika, na nyie ni mashahidi, usafi uliongezeka. Lakini tulishirikiana pia na wenzangu wa mazingira hapo katika halmashauri na watu wa afya na watumishi wote wa serikali, tulifanya huo usafi. Ila tu niseme kwamba tulijiwekea malengo kuwa na mazingira, mkakati endelevu wa kufanya usafi, na moja ilikuwa ni kurejesha trekta letu liendelee kuokota taka katika mji wetu wa Magu.
Lakini sitaipongeza idara ya ardhi kwa sababu tulipimiwa viwanja tangu mwaka 2006, na kwa kuwa wakati sasa umeenda, ilikuwa naomba tu kwamba sasa utuite wadau ambao tulitoa hela yetu kwa ajili ya viwanja vya viwanda. Kwa kuwa wakati umeenda, basi hii ni kero, kwa sababu inaonekana kama serikali ya Magu sisi wafanyabiashara haitutimizii mahitaji yetu.
Basi natumia fursa hii kualika yule ambaye ameweka hii hoja mbele na wenzake wanaohusika katika hili swala la ardhi ambalo limekuwepo kwa muda mrefu tangu 2006. Nikuombe ndugu yangu, siku ya Jumatano wiki ijayo uje ofisini kwangu na hao wenzako, na utawakuta wataalamu wote wa ardhi nimewaita, ikiwemo mkuu wa idara ya ardhi, tuweze kuliongelea, tufikie hatima ambayo itatufanya basi kila mmoja awe na amani. Na siku zote tumekuwa tukijinasibu tunataka kujenga Magu mpya. Naamini huu wimbo sasa umeshaanza kupenya ndani ya mioyo yetu na umeanza kuwa sehemu ya mitazamo yetu wana Magu, kwamba sisi kama viongozi tuliopewa dhamana kubwa sana na Mheshimiwa Rais kipenzi cha Watanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuiongoza hii wilaya, mnaelewa dhamira yetu. Mheshimiwa Rais ameendelea kutusisitiza tufanye kazi kwa mioyo yetu yote, nguvu zetu zote na akili zetu zote, ili hatimaye kwa pamoja tuweze kujenga Magu mpya, tuweze kujenga mkoa wa Mwanza mpya, tuweze kujenga Tanzania mpya. Hatuwezi kufika huko bila kutekeleza kwa vitendo hii kauli mbiu ya kufanya kazi. Na sisi tumekuwa tukiwaambia kama viongozi wenu, na tumekuwa tukionyesha haya kwa vitendo kwamba tumekuja kusaidiana nanyi wananchi katika nafasi zenu mbalimbali kuhakikisha kwamba tunatekeleza ujenzi wa hiyo Tanzania mpya, Tanzania ya uchumi wa kati iliyojikita katika maendelezo ya viwanda, lakini maboresho ya sekta zote na huduma zote za jamii. Hakuna mwanamagu mmoja, hakuna mwananchi mmoja asiyejua mapinduzi makubwa ya kimaendeleo, ya kimifumo, lakini pia ya kiutendaji ambayo yameendelea kutekelezwa katika hii awamu ya tano. Ni makubwa mno. Wanamagu wote tunajua, wana Mwanza wote wanajua, Watanzania wanajua.
Waafrika wanajua, lakini hata wazungu wanajua kwamba Tanzania ya sasa ni Tanzania ya kazi iliyojikita kulipeleka taifa katika Tanzania ya uchumi wa kati. Kwa hiyo mimi niseme kwamba huu moyo wa umoja na mshikamano katika kuibadilisha hii Magu ni wasihi tuendelee nao, na mimi ninafurahishwa sana na huu moyo niliokuta ndani ya hii wilaya. Hongereni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.